Ndiyo bosi wangu. Je, unapaonaje hapa? Umepapenda?
Dalali yangu, haki ya Mungu nimepapenda. Hapa kunafaa kabisa kuweka makampuni yangu na vitu vyangu. Hakika sitajutia kuja Tanzania.
Kama umepapenda, usipoteze muda sana. Hebu lipia hili eneo liwe lako haraka sana.
Sawa kabisa, na mimi niko tayari kulipia. Sasa niko kitanzania zaidi, niko hapa kwa ajili ya kutimiza malengo yangu. Hata siku moja nikienda China, tayari maisha yangu yako vizuri. Sitaki kuchelewa kabisa, naomba ufanye kwa haraka sana. Naomba niende nyumbani, tutawasiliana kwa simu.
Halo, sawa kabisa. Kwa kuwa tuna namba za simu, tutawasiliana kama ulivyosema. Usikose kunipigia simu kama endapo kuna tatizo lolote na viwanja vyovyote unavyovihitaji. Hapa mjini ni mimi tu.
Habari wa Tanzania, kwa majina naitwa Bosi Shunshia. Kwa sasa nina kampuni. Kuanzia kesho naanza kusajili wafanyakazi wapya. Karibuni sana. Kama kuna mtu ana swali anaweza kuniuliza, ila mpaka sasa hivi tayari nishagawa kila kitengo, hivyo mnakaribishwa katika ofisi kwa kufanya kazi zaidi. Kwa ukimya wenu inaonekana kabisa hakuna mtu mwenye swali. Basi kesho tukutane katika ofisi. Mr. Kisamvu, ni lazima umtongoze, lazima awe katika mahusiano na wewe ili mradi tuweze kufikia malengo yetu kwa wakati.
Ni sawa, nimeangalia kabisa, nimetafakari, lakini nakumbuka mimi na wewe tuna mahusiano. Ule mpango vipi sasa? Yaani nitongoze wakati mimi na wewe nipo katika mahusiano, alafu na wewe ndio unaniambia nimtongoze, ni kweli?
Mimi na wewe tuna mahusiano na hayatapotea hayo mahusiano, hivyo ninakuomba kabisa kuwa naye katika mahusiano na bosi Shunshia.
Sawa, nitajaribu kumtongoza na nitakuwa naye katika mahusiano, lakini ujue kabisa mimi wewe ndo ninayekupenda.
Wala usiseme kuhusu kujaribu, hakika lazima uwe naye katika mahusiano. Penzi letu mimi na wewe litaendelea kudumu maisha yetu yote endapo tutamdhulumu mali bosi Shunshia na ataporudi China bila kitu chochote, hapo ndipo tutaanza kujionyesha na mapenzi yetu yote. Kwa hiyo kuwa na mahusiano na bosi Shunshia.
Sawa, ngoja nitoke hapa niende ofisini kwake nikajaribu kulifanya hilo jambo, kisha hapo nitakupa update zote na nitazikuta huko.
Nenda moja kwa moja mpaka ofisini kwake, jaribu kumtongoza. Mpenzi wangu wewe ni handsome boy, hatoweza kukataa. Akikubali tu nifikishe hizo taarifa mapema sana.
Sawa. Bosi ya odium.
Atakuwa nani tena humu ofisini kwangu?
Bosi Muchina.
Pita, pita, we fungua tu mlango, pita.
Bosi, nishaingia, ninaweza kupita mpaka huko.
Pita.
Haya, sawa, nakuja.
Mr. Kisamvu, vipi tena ofisini kwangu? Mbona ndo kwanza saa 3 na leo ni siku ya pili ya kazini. Ehe. Do, yaani umefika hapo, umesimama tu hivi, haujui kama huu ni muda wa kazi? Hebu zungumza.
Ni kweli huu ni muda wa kazi, lakini mi nimekuja na jambo moja tu, tena litakuwa lina umuhimu kwako na kwangu. Please, naomba unisikilize, naomba unipe nafasi hata ya kuongea kidogo.
Sawa Mr. Kisamvu, nakusikiliza kwa sasa, unaweza kuongea. Dalali, mbona umekunja sura namna hiyo? Haujawahi kuniona eh? Hebu nyoosha sura hiyo.
Nashangaa usije kuwa ni mtego. Inawezekana vipi ukaniita mtu asiyemjua alafu unaniingiza chumbani kama umo? Huu sio mtego kweli huu?
Halo Mr. Kisamvu, mbona unanikodolea tena macho? Zungumza, huu ni muda wa kazi eti.
Bosi samahani, yani sielewi nianzie wapi nimalizie wapi, yani sijui.
Do, Hivyo ule uanzie wapi umalizie wapi? Ni kweli Mr. Kisamvu au unakuja kwenye challenge? We ni mtu mzima au ni mtoto? We ni mtu mzima au ni mtoto? Do, bado unanikodolea mijicho. Mr. Kisamvu, huu ni muda wa kazi. Kama hauna la kuzungumza, naomba urudi ofisini kwako mara moja, kabla sijaanza kufanya mambo mengine ambayo hayapo.
Bosi Shunshia, mimi ninakupenda.
Mtego gani ambaye unakupa hela? Nakupa milioni 10, yani bilioni 1. Eh? Sasa huo ni mtego au ni zali hilo?
Ni zali gani hilo? Au kama ni kazi, ni kazi gani ambayo utanipa pesa yote hiyo? Mbona kama ni ya mauaji?
Yaani nataka uchukue watu maaskari, waambie utawapa milioni 2 kwa ajili ya kumkamata bosi Shunshia, alafu milioni 8 utachukua wewe kama zawadi yako. Umkamate bosi Shunshia, umwambie kwamba pale alipouziwa, aliponunua kachukua mali ya watu, yani kazulumu, yani yeye kazulumu, kavamia eneo hajanunua, na hizo dokumenti zote ambazo anazo yeye ni feki. Utachukua milioni 10, milioni 2 kwa ajili ya hao mapolisi, na wewe utachukua milioni 8. Sasa hiyo ni zali. Please, hebu naomba urudie.
Ni kweli. Ni kweli mimi nakupenda. Lazima niweke wazi hisia zangu. Nikianza kuzificha ficha na nitafutia matatizo, lazima niiweke wazi. Mimi nakupenda bosi Shunshia, bosi Mchina, mimi nakupenda.
Huyu yuko serious kweli anachokisema?
Kama hujanielewa bosi Shunshia, naomba nikueleze kwa makini kabisa. Toka nimekuja kuomba kazi kwako, nimekufuatilia sana katika ma TV toka unaanza kuitangaza hiyo kampuni yako. Nimevutiwa sana na wewe. Yaani nimekupenda mpaka nashindwa kusema mimi ni nani. Nashindwa kujitambua kabisa. Yaani hauwezi kuamini nikinywa maji na kuona kwenye glasi. Nikilala unanijia kitandani kutumia njozi. Sasa huo ni upendo au umezidi kuwa ni upendo? Kwa hiyo naomba unisikilize, naomba unipe amani ya moyo. Amani ya moyo wenyewe unayo wewe bosi Shunshia, bosi Mchina uliyekimbia kwenu kuja huku Tanzania kuja kufanya haya mambo ya makampuni. Sasa mimi nakupenda, haki ya Mungu mimi nakupenda. Naomba unielewe bosi Shunshia. Nakupenda mimi. Mbona yule mimi nimemuuzia vizuri kabisa, ametoa hela kabisa mbele ya serikali za mitaa. Mbona mchina wa watu hana shida?
Na ndiyo maana nakupa hela. Isingekuwa hivyo nisingekupa hela. Hilo ni zali. Sasa ni juu yako kufanya ama usifanye, yapo ni juu yako bosi, juu juu yako hapo.
Lakini pesa nyingi.
Milioni 10 hiyo unaikosa. Haya,
Niache ujinga nichukue dili hili.
Sawa, nimekubali na nitaifanyia kazi yako ufasaha kabisa, lakini kwa sasa nipe kwanza advance.
Unachokisema unamaanisha au la? Maana sikutaka kuchanganya changanya mapenzi na kazi. Sasa wewe ni mfanyakazi wangu hapa, kutakuwa kuna distance mimi na wewe. Lakini je, unamaanisha unachokisema?
Mimi nakupenda, yani nikisema nakupenda nakupenda, yani nishaacha wote, yani nakupenda wewe. Please, naomba unijibu, na ukinijibu sasa nipe jibu zuri, nikiamka kesho nijione niko peponi.
Sawa Mr. Kisamvu, nitakupa jibu lako, ila kwa sasa hebu niache kwanza nifikirie, kisha hapo nitakupa jibu lako. Lakini sasa cha kuzingatia, sitaki uniforce. Endapo jibu lako litakuja kutimia, nitakufuata mimi mwenyewe na nitakwambia.
Sawa bosi wangu, acha mimi niende zangu ofisini kwa sasa nikafanya kazi, kwa kuwa tayari nishasema lile lengo langu. Haya, acha niende zangu.
Bila shaka, lakini sitakupa milioni 5, nitakupa tu milioni 3, ili mradi ibaki milioni 7. Sawa?
Baada ya hapo ufanye kazi yangu kwa ufasaha kabisa.
Sawa, nashukuru. Ngoja mimi niende nianze kuifanya kazi yako kwa ufasaha kabisa. Nitakujulisha ingali itapokuwa imekamilika.
Sawa, ila ni kazuri zuri, nitajaribu kuwa naye kwa sababu muda mrefu sana nipo single.
Halo, afadhali nimekukuta hapa Madam Salome, kwa sababu nina mambo nataka nikwambie. Sijui nisingekukuta ingekuwaje.
Ni mambo gani tena hayo? Hebu njoo kae hapo uniambie vizuri.
Mr. Dalali, unaweza kuniambia ulichoniitia nini hapa? Ndio, huu ni muda mwafaka wa kukuambia nini kilichokuitia hapa. Huu ni mchongo wa pesa milioni 2. Ah, kama hela ipo, kazi yoyote tunafanya. Kwa hiyo ni kazi gani? Hebu toa information ya kazi hiyo. Nahisi unaijua Shunshia Hotel, ile kampuni ya Mchina pale, yule bosi yule. Inabidi sasa tukamkamate na tuanze kumsingizia kesi kwamba yule pale amevamia tu na kujenga kampuni na hajailipa.
Haya, Mr. Kisamvu mpenzi wangu, hebu niambie ambayo umeyakuta huko.
Kama nilivyokuambia, sio rahisi mimi kunikataa, lakini ameniambia tu niipe muda apate kuifikiria.
Mpenzi wangu, yani hata sijui ni kushukuru vipi kwa ulichokifanya leo. Lazima tukalale wote leo, lazima nikupe kile kitu ambacho unakihitaji mara kwa mara. Leo hiyo ndio itakuwa ni kama zawadi yako. Si unajua mimi ninavyokukatalia eh? Sasa kwa leo lazima ukaichape, leo lazima ukaipige, leo lazima ukaitandike.
Amevamia tu na kujenga kampuni na hajailipa. Halo, hilo swala limeisha, niachie mimi. Mimi ndo babu la makazi kama hayo. Tuseme hiyo hela ipo, hiyo milioni 2 ipo, kumkamata mtu na kumsingizia kesi ambayo sio yake, afu unamalizana naye hapa. Wewe niambie tu, pesa ipo, sio naenda kufanya kazi ya bure. Oa, nitakuja nikufumue makofi.
Lazima ukaichape leo, lazima ukaipige leo, lazima ukaitandike.
Hey, usiniambie leo ni zali hilo. Zali, kumbe ningekataa zali kama hilo. Basi sawa, ngoja mimi nikimbie ofisini kwangu, sisi tukakutwa hapa tunaanza kuongea, baadaye nitakuja kwako. Mimi tena hapa, pesa ndo mahala pake. Fanya kazi upewe hela. Basi poa, mapema sana tukaue, mapema sana. Ndiyo mpenzi wangu, nimekuja kuichapa kama ulivyosema. Uliniambia leo zawadi yangu kuja kuitandika, sasa nimekuja kuichapa.
Hata usijali mpenzi wangu, wewe kwa kuwa ushafika, tuanze mambo yetu ambayo yametuleta hapa. Hii leo ni zawadi yako kama nilivyosema. Nani anayegonga mlango namna hii? Halo, yaani we kama ni kisamvu, rudi ofisini ukafanye kazi, nitakupa jibu lako. Nani? Mbona kama yuko serious anachokifanya? We pita, usije ukanivunjia mlango. Pita. Haya, sawa sawa kabisa, sawa sawa. Basi kesho utanituma tena kwa bosi Mshia nikachukua jibu langu, afu kesho nijitokeshe wote ndani. Dalali, yaani ndo leo unakuja baada ya kutokomea au ulizani? Yaani ulizaniaje kwanza?
Nilichozani utakijua leo hapa. Kwa nini uvamie eneo la watu, ujenge kampuni na usiende katika serikali za mitaa na usilipie pesa, alafu nasema ulizani zani nini? Utakielewa. Na mwili sasa unawasha, ushaanza kujikuna. Kwa nini ujenge kampuni katika viwanja vya watu?
Hujua unaongea ufokonyoko? Huo ni ufokonyoko unaongea wewe. Wewe ndo dalali yangu, umeniuzia kiwanja, serikali ya mitaa tumeenda, na leo wewe ndo unanifuata unaniambia wewe mimi nimevamia eneo hili, nimejenga kampuni katika maeneo ya watu. Unaongea fyokonyoko wewe. Afande Madevu, njoo ufanye kazi yako. Kamata huyo, itajulikana huko kwa huko.
Sawa bosi.
Kwangu ni kazi ndogo sana hiyo. Pisha hapo nikikamate.
Hapa haondoki mtu, siondoki. Hehe, hakamatwi mtu hapa.
Oya, twende bwana, twende twende bwana wewe. Oya, wewe.
Hapa ondoki mtu, hapa ondoki mtu.
Unalinga na kampuni. Kampuni gani? Haya, nishaka kwenye kiti chako. Peleka huyo.
Alo, we baba, niache we baba, wewe.
Shenzi, peleka huyo. Peleka.
Niache nasema niache.
Milioni 10 hiyo tu. Yani humu tu. Humu tu. Milioni 10 hiyo humu.